Jambo msikilizaji, na karibu kwa makala ya TUAMBIANE UKWELI. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu mgogoro uliopo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Samoe Arap Ruto. Studio ni Clinton Omwange nikisema karibu uone jinsi namna vita kati ya rais na naibu wake ni ishara wazi kwa wananchi wa matabaka ya chini ndio watakaoumia, kisa na chanzo kuu ikiwa ni vita vya madume wawili.
Siasa mbaya, maisha mbaya hapa Kenya, shida na masikitiko, tuangamize uongo, fitina, chuki, tumalize amani na afya nzuri, tuimarishe.
Ishara ya kuzikwa kwa tofauti zilizochipuka kati ya Rais Kenyatta na mwandani wake William Ruto tangu mwafaka kati ya Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga almaarufu Handshake hazipo tena, kwani zinaonekana kuwa zimeshika kasi huku wahusika wakuu wakiendelea kurushiana cheche za matusi. Usemi wa Rais Uhuru Kenyatta mbele ya runinga za taifa kwamba sasa anamtaka naibu wake William Ruto ang'atuke mamlakani ni ishara wazi kuna vita vikali vinavyotarajiwa kuzuka nchini. Sioni aliye bora kati ya Kenyatta na Ruto, kwani siku moja baada ya rais kutoa usemi huo wa kumtaka naibu wake aachane na unaibu wake ikiwa anahisi kuonewa, Ruto amempa jibu la moja kwa moja bosi wake, ambapo amemwambia kuwa amo mbioni akiwa na nia moja na kuwa hayupo tayari kuachana na safari yake, na hapa hamna anayetaka kuonekana kuwa mwoga. Kile ambacho Ruto na Uhuru wanapaswa kujua na kukumbuka ikiwa wamesahau ni kwamba kilio huenda kwa shujaa huku kicheko kikienda kwa mwoga. Mvurugano kati ya rais na naibu wake ni mvurugano ambao naweza ulinganisha na simulizi katika hadithi za riwaya fulani niliyohadithiwa miaka kadhaa iliyopita, ambapo vijana wawili wa jinsia ya kiume walikuwa wanazozania msichana mmoja mrembo ambaye wote walikuwa wanampenda, huku msichana huyo akiwa katika njia panda katika maamuzi ikiwa ni mvulana yupi aliyempenda zaidi. Siku moja wavulana hawa ambao hawakuwa wanaonana uso kwa uso walikutana ghafla na kuanza kuzozana. Mmoja aliyejawa na hasira alimkaba mwenzake na kumwangusha sakafuni, huku umati wa watu ukishuhudia filamu hiyo ya bure. Kabla ya yule kijana aliyekuwa na hasira hakuwa amemdhuru adui yake. Adui yake alimwambia ikiwa angemgonga machoni pa watazamaji, basi ingekuwa ishara kuwa alikuwa anamuonea, na ikiwa angemwacha bila kumgonga, basi ingekuwa ishara wazi kuwa anamuogopa. Kwa hivyo, msikilizaji, uhasama ulio kati ya rais na naibu wake ambao sasa umechukua mkondo tofauti, hasa baada ya mswada wa BBI kuharamishwa na mahakama, ni funzo ikiwa wawili hawa wataendelea kumpigania mrembo wao ambaye ni BBI au wote wataamua kuzika tofauti zao kwa manufaa ya amani kuwepo nchini au la. Na hii, msikilizaji, inanipa fursa ya kumporomoshea Rais Uhuru swali moja. Ikiwa kuna manufaa ambayo anataka yashuhudiwe nchini, mbona asitafute kwa taratibu za kisheria, kwani tayari mahakama imesema wazi kuwa BBI ni mswada haramu.
Kiso maneno iwe noma noma, nikipiga wera iwe wera noma, devo akileta shida TW tiga wanawe noma, tiga wanawe noma, tiga wanawe noma noma, mele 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 milima na mabonde nimepitia re, nikisukuma neno la Bwana re, nazochukire nazochukire nazochukire.
Kuna vipengele kadhaa ambavyo mahakama iliorodhesha kuwa vilikiukwa katika ripoti nzima ya BBI, msikilizaji, na kuangushwa kwa mswada huu hakufai kuchora taswira kuwa ni ushindi wa Ruto na kwa upande mwingine ikiwa ni kushindwa kwa Rais Uhuru. Aliyebuni mswada huu ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga tayari ametoa kauli yake kuwa kuangushwa kwa BBI sio shida kwake, kwani amezoea maamuzi kama hayo na sioni shida kubwa ambayo inawakumba viongozi wa taifa hili ambao sasa wanaonekana kuwa maadui wakubwa. Ikiwa Raila Odinga amesema amezoea maamuzi kama hayo ya koti, msikilizaji, mbona basi rais na naibu wake wasiwe watulivu? Mpiga ngumi huumiza mkonowe, na anayetaka kujibizana na mwenzake kati ya viongozi hawa, hebu naendelee hadi pale mkono wake utakuwa na majeraha. Ruto na Uhuru ni watu waliokomaa akili zao, ni watu walio na umri wa makamo. Naye kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye kwa sasa anaonekana kuwa ndiye refa uwanjani, pia ni mtu aliyekomaa kiakili na kiumri, na ikiwa wanataka kujibizana kwa manufaa yao binafsi, ni heri wakutane wao wenyewe na wafungiwe ndani ya nyumba moja, waamue ikiwa watazidi kukwaruzana au la, na watoe msimamo yao mbele ya wananchi ili kudhibiti hasira ambayo wanaimwaga kwa wafuasi wao. Na hakika kuwa watu hawa wako na simu, na nashangaa ikiwa mbona hawawezi wakapigiana simu ili wazozane bila kupanda katika majukwaa na kuanza kuwahesabia wananchi shida zao. Kuna vita vikali ambavyo sasa vinanukia, msikilizaji, na tusipojihadhari basi tutaangamia, na sina shaka kwa taifa letu litarejea hali ya purukushani ambayo imekuwa ikishuhudiwa kila wakati taifa linaandaa uchaguzi mkuu.
Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia.
Msikilizaji, hadi tamati na komishwa kwa leo ni kuwaomba wananchi watukufu kuendelea kuishi kwa amani na kuacha mabeberu wanaotaka kupimana nguvu zao waendelee na vita vyao wakiwa wamejifungia, na mwishowe tubaki kuwa na ushindi wa amani. Salamu za makala haya ziwaendee wasimamizi wa vyombo mbalimbali vya habari, ni kuwaomba wazidi kuhubiri amani miongoni mwa wananchi na waepukane kuweka hewani hisia za viongozi ambazo huenda zikaibua tumbo joto miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji, hasa wakati huu taifa linajiandaa kuwa na uchaguzi mkuu. Kutoka studio ni Clinton Omwange, nikiaga kwa msemo mtaka yote hukosa yote.